Unaweza ukawaza kiasi cha kumwalika shetani, kumwalika pepo akaingia katika maisha yako. Na mapepo ambayo inaingia kwa watu kupitia mawazo, haya mapepo deliverance yake haishii tu hapa ya kwamba nikuombee nguvu za Mungu zionekane, umeanguka chini, mapepo yaseme ninaenda, halafu niseme uko huru, na useme kweli, useme nashukuru Mungu niko huru. Deliverance yake haishii hapo. Lazima upate ukombozi wa mawazo, ufundishwe jinsi utakavyoweza kutoka kwenye hilo wazo ambalo uliwaza mara ya kwanza likamkaribisha huyo pepo. Kama hutakombolewa katika hiyo pattern ya mawazo, hayo mapepo hayo ambayo yanakuingia kupitia, unayaita kupitia mawazo, itaendelea kukutesa, itaendelea kuingia kwa maisha yako, itaendelea kutawala kazi yako, familia yako, kwa sababu kupitia mawazo unaalika.